Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji unatufuatilia kupitia Masjid Mtoro TV. Hapa tupo katika madrasa ya mtaa Kisumu, madrasa inajulikana kwa jina la Nabawia Islamic Center chini ya Darul Maarufi hapa katika maeneo ya Magomeni mtaa wa Kisumu kwa ajili ya kuja kutoa baadhi ya michango ambayo Allah ameturuzuku sisi kama Masjid Mtoro Online TV. Na kwa jina ni Akhi Abu Bakar.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe kutufikia, umetupa nyingi kheri juu ya mwanadamu, kila aliye tayari ibadani kusimama, kufanya unachofikiri sio nguzo ya imani, aliyoagiza kahari, kuwa mbali na shetani. Ibilisi amefungwa, Ibilisi kwa mikono ya Ibilisi amefungwa, Ibilisi kwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji unatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV. Kama ilivyo ada yetu ya kutembelea katika vituo mbalimbali vya watoto yatima, na leo alhamdulillah tumeweza kufika hapa katika kituo cha watoto yatima kinachojulikana kwa jina la Umra kwa ajili ya kutoa baadhi ya vitu mbalimbali ikiwemo maji pamoja na tende kama sadaka ya kuwakirimu hawa watoto mayatima.
Na dunia ni mapito kwetu, isiharibu akhera yetu, dhamira ya Mola wetu, kufunga ni wajibu wetu. Amesema Nabia, funga upate afya, kujizuia kula na kunywa na hanasa za dunia, kuwa na heshima, hekima, ima juu ya baba na mama ni urithi wa nabia. Ibilisi amefungwa, Ibilisi kwa mikono.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji unatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV. Nipo na moja kati ya madereva wetu ama mtu ambaye anatufuatia anatuwezesha kufika sehemu moja kwenda nyingine ili kuweza kutekeleza wajibu ya yale mambo ambayo tunaenda kuyafuatilia. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Ahmed.
Ahmed. Ahmed, tuambie changamoto ya leo ilikuwa ni nini mpaka ikapelekea tumekupigia simu muda mrefu lakini?
Changamoto kama vilikuwa madereva, changamoto za barabara nyingi barabarani, masuala ya trafiki, kidogo kwenye hali ya hewa mvua kidogo imekuwa changamoto kwa sisi madereva.
Ahmed, katika mambo yote ambayo tumeyafanya leo, tumeenda kwenye kituo cha watoto yatima, lakini pia tumeenda katika kituo cha madrasa. Tuambie changamoto haswa ilikuwa ni nini kwa upande wako katika mazingira yale uliyoyaona?
Changamoto katika mazingira ya yatima wengi sana wanashindwa kujitambua kwa yatima nao wanahitaji msaada na kama watu wengine.
Watu wawe na moyo, wajitoe kwa yatima, nao ni binadamu, sababu hata kuna Qur'an tumegusia kwa tuwasaidie yatima.
Ahmedi, katika swala ambalo unazungumza kwamba watu wajitokeze kwa wingi sana kusaidia watoto yatima kwa namna moja ama nyingine, au sio? Sasa tuambie kwa upande wako Ahmedi, unamshauri nini mtazamaji na tufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV, unamshauri kitu gani hasa?
Ni ushauri wangu mkubwa kwa wajitoe katika jambo hili, sababu jambo ni la wote, Waislamu kwa ujumla na hata ambaye sio Muislamu, sababu kumsaidia binadamu mwenzio ni jukumu.
Shukrani sana. Naam, ndugu mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, huyu ni Ahmed ambaye ni dereva wetu ambaye anatuwezesha kufika sehemu moja kwa namna yake ambayo kadri Mwenyezi Mungu anamjalia. Umeweza kusikia kile alichokizungumza kuhusiana na kile ambacho tunakifanya katika kutoa misaada mbalimbali katika vituo mbalimbali vya watoto yatima. Anasema kwamba hata wewe pia una jukumu la kuwa miongoni mwa sisi katika kutekeleza kwa namna moja ama nyingine utaratibu huu wa kutoa sadaka mbalimbali katika vituo vya watoto yatima. Langu jina ni Akhi Abu Bakar na hii ni Masjid Mtoro Online TV. Usisahau kusubscribe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV. Kama nilivyokuambia toka mwanzo mpaka sasa katika hitimisho la mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tulikuwa tukitoa baadhi ya sadaka mbalimbali kwa watu ambao wapo katika vipando, yani usafiri ambao wapo barabarani hawajafika majumbani kwa ajili ya kuwafutarisha, kugawa tende, lakini pia pamoja na maji ya kunywa.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam, Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe kutufikia.
Lakini pia tumeweza kutembelea katika vituo mbalimbali vya watoto yatima na baadhi ya madrasa tukatoa sadaka mbalimbali. Lakini nipo na moja kati ya wadau waliokuwa mwanzo mpaka mwisho katika zoezi hili la utoaji sadaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim,
Akhi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
mwezi umetushushia, nazo kalam, Qur'ani umetupatia,
Kwa niaba ya mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV natamani kujua jina lako.
Kwa jina naitwa Abedi Mbonda.
hadathana salam, ujumbe kutufikia.
Mbonda. Tunafahamu kuwa wewe ni moja kati ya wadau ambao tulikuwa nao bega kwa bega kuanzia mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka sasa katika hitimisho hili la utoaji futari, sadaka mbalimbali katika kuwafutarisha watu ambao wapo katika vipando, yani usafiri wakiwa barabarani.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam,
Tueleze kwa namna moja ama nyingine, kwa wewe hili swala ulilipokea vipi?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe kutufikia.
Hili swala nilipokea vizuri kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo lilipokuja swala hili nilimshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria sana katika maisha yangu, na walilahi alhamdu, na sasa ninakifanya.
Sheikh Abedi, kwa kufutarisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii ilikuwa ni mara ya kwanza au ni desturi yako mara kwa mara huwa una desturi ya kufanya hichi kitu?
Hichi kitu sio mara ya kwanza, mpaka sasa hivi walilahi alhamdu ni mwaka wa 4 huu.
Mwaka wa 4.
Ni mwaka wa 4 ambao mfululizo tunalifanya zoezi hili la kufuturisha mabarabarani.
Zoezi hili la kufuturisha watu barabarani ni zoezi kubwa sana. Sitajua kwa upande wako, je, hili zoezi binafsi ndo unalisimamia au kuna baadhi ya wadau pia wapo pembeni huwa wanakuunga mkono katika swala hili?
Zoezi kama hili kwangu mimi binafsi kwa kweli siwezi. Isipokuwa sisi Mungu alitupa wazo la kufanya kitu hichi, basi sisi tukakaa na crew nzima ya Mtoro TV tukajadili, tulivyojadili basi tukawapelekea wadau, walilahi alhamdu, na wadau wakalipokea. Kwa hiyo hili kwa 90% hatulifanyi sisi. Sisi ni kama mnatuona ni wagawaji na nini, lakini kuna wenyewe wafanyaji wa hili.
Akhi Abedi, toka mnapoanza kufanya jambo hili mpaka sasa, je, ni mafanikio makubwa kiasi gani ambayo umekutana nayo? Lakini nje ya mafanikio, tunafahamu katika kila jambo huwa lina changamoto zake. Tueleze ni changamoto zipi ambazo ziliwahi kukukuta ama zinakukuta mara kadhaa unapoingia katika kufanya jambo hili?
Tukianza na mafanikio, kila kitu kina faida na hasara, lakini tutaongelea kile kilicho chini mausia kati ya hivi viwili.
Ya Karim, nuru umetupatia, Ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe kutufikia.
Kwa hiyo tutaongelea faida. Faida ya kwanza, hichi tunachokifanya sisi ni ibada. Na ibada haina hasara hata siku moja. Fanya ibada tarajia faida. Kwa hiyo faida kubwa sisi ni kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kingine ni kama hivyo kutengeneza udugu na wenzetu ambao hata watu kwa sasa hivi tunajulikana, tukisimama barabarani tu tukiwa na vikoti vyetu, gari unakuta watu wanasimamisha magari, ustazi lete huku, ustazi lete huku. Na kipindi cha mwanzo watu walikuwa wanatupita tu, unamwambia mtu bana maji na tende bure upate kufuturu, mtu anaona kama unamuenjoy vile, anakuangalia mpaka akishaona mmoja akapokea, basi ndo mwingine na mimi nipe, na mimi nipe.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe
Lakini sasa hivi tayari kwa sababu ni mwaka wa 4 na wanajua bana hawa ndo kazi yao. Kwa hiyo hata gari inapita wapi na wanasimamisha, wanakuita ustazi lete bana huko hatujafuturu, kwa unachukua unawapelekea.
Naam, akhi Abedi, lakini umetaka kuzungumza mafanikio, lakini katika kila jambo unapolifanya huwa kuna changamoto zake.
kutufikia.
Kwa niaba ya mtazamaji anayetufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV, anatamani kujua jambo hili changamoto zake ni zipi haswa?
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam
Changamoto ambayo inatukabili kila mwaka ni swala zima la usafiri.
Swala zima la usafiri.
Lazima la usafiri.
Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe kutufikia.
Usafiri ndio changamoto kubwa, kwa sababu kila siku lazima tutumie usafiri kwenda eneo husika ambalo tunatakiwa kwenda kugawa. Kwa hiyo unakuta siku nyingine tunatakiwa tuende Mbezi mpaka Magomeni ambako ziko ofisi zetu mpaka Mbezi. Watu wa Dar es Salaam wanajua ni hatua gani na usafiri ni bei gani, si chini ya 20,000 kwenda 20,000 kurudi.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe kutufikia.
Kwa hiyo kuna sehemu mbalimbali ambazo tunatakiwa kwenda, kwa hiyo tunafeli kwa ajili ya usafiri. Ndio maana unakuta tunazungukia sehemu za karibu ambazo zile uwezo wetu ambao wa mfukoni unatufikisha pale kwa ajili ya usafiri. Bana, leo labda tuna shilingi 20,000 tukija sehemu fulani, basi tunaenda tunagawa kisha tunarudi.
Na je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ilishawahi kutokea siku hata moja haujaweza kutimiza wajibu wa kutoa sadaka hii?
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam Qur'ani umetupatia, hadathana
Inatoka, ipo, zipo hasa mwezi huu wa Ramadhani hii, tuna takriban siku kama si 8 10 kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza kubwa kabisa ni mvua.
Mvua imekuwa nyingi sana katika jiji hili la Dar es Salaam.
salam, ujumbe kutufikia.
Mvua imekuwa nyingi sana, yani inafikia stage muda ule ambao unatakiwa mtoke kwenda kugawa, mvua inanyesha, kwa hiyo hiyo siku inakuwa imekufa hivyo. Na kingine,
Ya Karim, nuru umetupatia, ya
changamoto nyingine ambayo na yenyewe lakini ipo kwenye kheri, kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani.
Naam, naam.
Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe
Huwa tunakuwa na mashindano ya Qur'ani, na sisi kama mnavyotujua kazi zetu ni kurusha matangazo na nini na nini. Kwa hiyo unakuta crew nzima ipo kule, kwa hiyo siku hiyo na yenyewe inakuwa imekufa, tunakuwa hatufuturishi.
Oh, lakini pia Abedi, kwa niaba ya mtazamaji anayetufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV, unaweza kumwambia nini au kutoa ushauri gani katika
kutufikia. Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi
kulijia hili jambo kwa namna moja au nyingine katika msaada wake?
Kwa sababu tunaambiwa watu washindane kwenye kheri.
umetushushia, nazo kalam Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe kutufikia.
Na hii ni moja ya kheri. Maana kuna wengine pia walitupigia simu hapo Morogoro wakatuambia, shehe bana, tumeona kipindi chenu tumependa na nini, sisi tunataka kufanya. Tukaambia fanyeni, kwa sababu hiki sio kwamba sisi tumeanza na hii kuonyesha leo tunafuturisha hapa, tunafuturisha hapa, sio
Naam.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam Qur'ani umetupatia, hadathana salam,
kwamba tunajionyesha kutafuta sifa. Yaani tunaonyesha kwamba bana sehemu fulani kuna kitu kama hiki kinaendelea. Kwa hiyo na nyie mkiona pia fanyeni kitu kama hiki, au labda kama kuna kitu kingine unaweza kaona unapopata idea ya zaidi ya hiki basi fanya, lakini sio kwamba tunarekodi na nini kurusha mitandaoni kujionyesha au vipi, hapana, sio.
Kwa tafsiri ya kushindana katika kheri.
ujumbe kutufikia.
Yani ni kushindana katika kheri. Bana, kumbe kuna wenzetu wanafanya kitu hiki, ngoja na sisi tufanye hiki au tufanye kama hiki hiki. Sawa, ni kheri kwa sababu ibada sio ya mtu mmoja. Na ndio maana unaona katika ile nini ya Mtume, mafukara na matajiri, mafukara walikuwa wanamwambia Mtume, bana tu wenzetu wana pesa, wanatoa zaka, wanatoa nini, sisi hatuna, hem tuonyeshe na sisi tufundishe kitu ambacho cha kufanya na sisi tupate kuwa juu. Mtume akawafundisha na wenyewe wamesikia wale wakafanya. Simuelewa? Kwa hiyo kwamba tukianza kufanya sisi sio kwamba lazima tu hichi ni chetu sisi. Hii kwa sababu ni ibada na wenyewe wanaweza kufanya pia, wakiona wafanye kama watu wa Morogoro walopiga simu wakasema na wenyewe wanaomba wafanye, tukaambia bana hiyo fanyeni.
Na mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, huyo ni moja tu kati ya wadau, lakini pia ni mkurugenzi wa Masjid Mtoro Online TV. Tumeweza kupata mahojiano pamoja naye na umeweza kusikiliza na kutazama alichokieleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuseme tu kwamba Allah ajalie katika khairati tulizozifanya, basi atusamehe madhambi yetu, lakini pia hiwe ni chachu ya sisi kuingia katika pepo na kuwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, akhi Abeidi, una lipi la kumalizia?
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam, Qur'ani
Kama jinsi nilivyosema, washindane watu kwenye kheri, na mimi nimepokea juzi pesa. Kuna mtu ameona hii kazi ambayo tunafanya.
Naam.
Kuna mtu ameona kazi tunafanya, akasema bana, mimi nawafuatilia kuanzia mwaka wa kwanza.
umetupatia, hadathana salam, ujumbe kutufikia.
Lakini akhi Abeidi, katika swala la pesa nimemwona kidogo ametabasamu, sijajua kuna nini.
Kwa sababu ni surprise kwa wenzangu. Hawajui ya kitu kinachoendelea. Kwa hiyo
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam, Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe
sasa kwanza alisema naona mnapata tabu, mnabeba maji katika mazingira magumu na nini, kwa hiyo mtajaribu kuangalizia vitu vya kubebea hayo maji mnapokuwa mnagawa maji na tende. Lakini pia akasema bana, mimi natoa sadaka yangu, hajataka atajwe jina.
Hajataka kujulikana.
kutufikia.
Ni katika wadau wakubwa sana ambao wanalikamilisha hili jambo la iftar kwa 90%.
Allah mjalie katika kila la kheri.
Kwa hiyo akasema bana, hao wagawaji mimi simo, nimetolewa.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya
Hao wagawaji.
Hao wagawaji hao
Rahim, mwezi
Naam.
unaoshirikiana nao hao. Kwa hiyo nikaambiwa bana, tumia pesa na kila mgawaji mmoja anatakiwa apate kiasi cha 100,000 waende wakafurahia kwenye Idi.
umetushushia, nazo kalam, Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe kutufikia.
Oh, mashallah, mashallah.
Kwa hiyo wallahi alhamdu, pesa nimezipokea, pesa zao nazo na nazo takriban siku ya tatu nilikuwa kidogo nawaangalia angalia, naona wanatembea.
Mwenendo wao upo vipi?
Ya Karim, nuru
Naona
Ndugu mtazamaji, Abedi anafurahi kweli kweli.
umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam, Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe kutufikia.
kwa sababu alhamdulillah tunafanya kazi na watu wanaona na wanaguswa na hili, watu wenye kheri, basi tumeamua kutoa hilo. Kwa hiyo kila mgawaji, kila kuu nzima ambayo tulikuwa tunatembea kwenye iftari, kila mmoja anatakiwa apate kiasi cha 100,000. Kwa hiyo hilo pia ni moja ya mafanikio, nadhani mafanikio pia kwa sababu mtu wa kheri kaona akatoa.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam, Qur'ani umetupatia, hadathana salam.
Kwa hiyo nilitaka niwaambie hiyo kwa sababu hiyo ilikuwa ni surprise, nimewasha toka majuzi, nikaona leo kiasi cha kwamba Mungu akijalia leo mwezi ukionekana, kesho apate kufurahi vizuri na familia zao inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Masjid Mtoro TV kuanzia mwanzo mpaka sasa tunavyoenda kuhitimisha jambo hili la utoaji wa sadaka mbalimbali, lakini pia ulikuwa unatazama jinsi tunavyokuwa tunaendelea na harakati za utoaji futari kwenye vyombo mbalimbali vya usafiri kwa wale ambao wapo ndani ya somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bado hawajaweza kufika majumbani kwao, basi tulikuwa tunachukua jukumu hilo la kuwapelekea futari, tende pamoja na maji. Lakini katika yote hayo kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo zinatupitia sisi kama binadamu na sisi kama Masjid Mtoro Online TV, zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini tumepata fursa na bahati ya kuweza kuzungumza na moja kati ya watu wadau waliokuwa wako pamoja na sisi katika kutekeleza jambo hili. Assalamu alaikum.
Hii ni Mtoro TV.